What's up Tanzania, what's up Rukwa, langu jina naitwa Alex Filmon, natokea Nyanda za Kusini mwa Tanzania, mkoa wa Rukwa, Sumbawanga ndo nyumbani. Ni CEO wa Ruiche Media. Bwana, leo tumekuletea habari njema. Tunaye mtu hapa atajitambulisha ni nani, na tunao mengi sana ya kuweza kuyajua kutoka kwake. Madam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agripina Kasiga, ni mkazi wa Majengo, kata ya Majengo, mtaa wa Majengo.
Anaitwa Agripina Kasiga, anatokea Majengo. Tunataka tujue Agripina anapokuwa nyumbani ni mtu wa aina gani na anapenda kufanya nini? Karibu.
Napokuwa nyumbani napenda kusikiliza vyombo vya habari, napenda kuchangia mawazo na jamii yangu.
Asante. Unapenda kuchangia mawazo na jamii yako. Unapenda kuchangia mawazo gani hasa kwenye jamii ambayo unakuta imekuzunguka? Unapendelea sana kuchangia mada zipi?
Mada yani za aina tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya afya, masuala ya uchumi, maendeleo.
Safi, majibu mazuri. Agripina ni mwanasiasa au unaweza nikasema ni mfuasi wa chama gani? Tuna mfumo wa vyama vingi, tuna Chadema, CCM, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo. Unapenda siasa?
Kwa ufupi mimi ni mwanachama wa chama cha CCM.
Naam. Makofi kwake. Ni mwana CCM. Tunazungumza na Agripina ambaye ni mwana CCM, yani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, si ndio?
Ndio.
Kwenye Chama cha Mapinduzi unatamani siku moja ndani ya CCM?
Kwa kuanzia tu hata kwa diwani tu.
Na kwa diwani.
Hicho nikianzia.
Unatamani siku moja uwe diwani. Ikitokea kuna mtu anataka kukusupport kwenye jambo lolote ambalo wewe unaweza ukalihitaji, unaweza ukatamani aanze na kipi? Tunajua changamoto nyingi.
Changamoto ni nyingi. Lakini labda ningependa labda mfano angenisupport kwenye masuala ya biashara.
Masuala ya biashara. Agripina, unapenda kufanya biashara gani kwa hapa Rukwa?
Kwa hapa Rukwa napenda kufanya biashara ya nguo na viatu.
Unapenda kufanya biashara ya nguo na viatu. Biashara ya nguo na Unaamini inaweza ikakusukuma kwenye jitihada zako za kuyafikia malengo?
viatu. Ndio, naamini.
Unaamini kabisa?
Kabisa.
Umewahi kufanya au uliwahi kukaa kwa mtu ukahisi anafanya vizuri na amepiga hatua?
Sijawahi kufanya. Lakini nilishawahi kufanya tathmini.
Okay. Kwa hiyo wewe unapenda sana kuwa siku moja wewe mfanyabiashara mkubwa. Bajeti kama ya shilingi ngapi? Yaani viatu na nguo. Yaani mtu anataka labda kukufadhili, kukupa fedha ili uweze kujitegemea na kuendesha familia. Mtaji wako ulikuwa na yaani ulikuwa ni kama shilingi ngapi?
Mtaji wangu wa kuanzia kama 700,000.
Mtaji wako wa kuanzia kama 700,000. Hapo umeshapanga chumba, umetafuta fremu, umenunua nguo, umenunua viatu na unapata mtaji. Ukipata 700,000 unafanikiwa.
Ndio.
Basi wadau na wanarukwa na ambao wako nje ya Rukwa, tuko na Madamu Agripina, anapatikana mkoa wa Rukwa, Sumbawanga mjini. Anakuambia anatokea Majengo. Kwa mdau yote ambaye yuko ndani ya mkoa na nje, hata Marekani, South Africa, tuna wanarukwa wengi ambao wanatamani sana kusapoti watu wa nyumbani, lakini kwa bahati mbaya nzuri wanashindwa namna nzuri ya kuweza kuwafikia. Kwa hiyo soon as possible tutataja namba za mtu ambaye yuko karibu na Madamu Agripina. Madamu Agripina kama alivyosema, anatamani siku moja awe mfanyabiashara mkubwa kama walivyo akina Vunja Bei Fredi, lakini pia akina Modeuji, akina Balesa na watu wengine wengine. Ana ndoto. Sasa ili tuweze anahitaji mtaji tu wa shilingi 700,000, 700,000, si ndio? Au zikipatikana zaidi pia zinaweza zikakusukuma kwenye mambo yako. Vipi, unatamani siku moja uweze kuolewa?
Ndio.
Upate mme, na siku ukiwa na mume unatamani uwe na watoto wangapi?
Yeah.
Maana Agripina ni mrembo kweli, anaongea. Wakati tuko kwenye gari tunakuja hapa kwa Jego, tumepiga piga story nyingi. Ni dada mmoja ambaye anajua vitu vingi, lakini pia ni mcheshi sana na ni mkarimu sana. Siku moja unatamani uwe na watoto wangapi? Mungu akikujalia baraka.
Akinijalia watoto wanne tu.
Watoto wanne. Hapa una kabiashara kako, una kanyumba, una kagari. Watoto wanne tu wanakutosha. Au watoto unatamani wawe na jinsia ya aina gani? Wanawake tu au wanaume?
Wa aina yoyote atakao nibariki Muumba.
Amina. Yeye anataka wanaume wote atakayembariki Mwenyezi Mungu. Agripina, unasoma?
Hapana, somo.
Hausomi. Sababu iliyopelekea wewe mpaka usiende shule ni nini?
Mimi sio kwamba sijasoma. Elimu yangu mimi kidato cha nne.
Kidato cha nne. Hongera sana. Ulisoma sekondari ipi?
Nisoma shule ya sekondari Nkansi.
Shule ya sekondari Nkansi. Okay, wilaya Nkansi huko na Ah, hongera sana.
Wilaya Nkansi.
Elimu ya shule ya msingi pia ulisomea wapi?
Nilisoma shule ya msingi Kalambo.
Shule ya msingi Kalambo. Nadhani Matai huko.
Ipo wilaya Kalambo. Ipo wilaya Nkansi.
Wilaya Nkansi. Inaitwa shule ya msingi Kalambo. Okay. Ulipokuwa shuleni ulikuwa darasani mtu wa ngapi? Yani darasa la saba.
Kwa shule ya msingi?
Shule ya msingi mpaka darasa la saba. Ulishawahi kuwa kwenye 10 bora?
Ha. Hadi 3 bora.
Hongera sana. Agripina, safi sana. Lakini pia ulivyoenda A level?
Kwa kidogo changamoto.
Changamoto. Lakini hongera sana. Mimi binafsi nakupongeza kama CEO wa Richa Media Alex Philemon kwa kuweza kufika kidato cha 4. Kuna wengine wanaishia darasa la 7, wengine form 2, wengine form 1 wanakimbia. Lakini wengine pia hawapendi shule. Neno lako kwa watu wasiopenda shule unawashauri ni ufunguo wa nini? Ufunguo wa maisha. Unawashauri nini watu wasiopenda kusoma?
Mimi nawashauri watu wasiopenda kusoma, kwanza wapende. Yaani hata yani wajilazimishe tu kusoma.
Naam.
Kwa sababu mtu asiye labda asiyependa kusoma au asiyejua kusoma labda ni bonge la hasara.
Ni hasara. Kwa familia pia ni mzigo.
Hasara kwa maeneo yote.
Naam. Asante. Umeongea vitu ambavyo ni vizuri sana hususan kwenye masuala mazima ya elimu. Kwenye mkoa wa Rukwa zamani na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Unaweza ukanipa tofauti ya zamani na sasa kimaendeleo? Tumepiga hatua
zamani sasa hivi kuna utofauti mkubwa.
na Na
zamani maendeleo yalikuwa hamna.
Na
yani hata kama yalikuwepo kwa kiwango ambacho Cha chini.
cha chini.
Yes. Lakini tulipofikia hapa kiwango ni kikubwa.
Naam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa Rukwa tumepiga hatua na Sumbawanga pia tumesogea kama alivyosema Madamu Agripina, na amesema anatamani kuwa mwanasiasa, lakini tukazie pia Agripina anapenda kufanya biashara. Kwa mdau yoyote ambaye atajitokeza kumshika mkono aweze kututafuta kwa mawasiliano ya ndugu yake wa karibu, anaitwa Musa. Naweza nikataja namba zake za simu hapa. Anapatikana kwa namba yake ya Halotel inaanzia na 0621 30 85 70. Kwa faida ya ndugu mtazamaji na msikilizaji, namba ya ndugu wa karibu wa Agripina, kwa yeyote ambaye atakuwa tayari kumsupport ama kumshika mkono, anapatikana mkoa wa Rukwa, nyanda za kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini, Majengo. Mtu wake wa karibu ambaye ni rafiki yake na ambaye ameniunganisha naye anaitwa Musa Kazembe, ambapo anapatikana kwa mawasiliano ya 0621 30 85 70. Tumshike mkono wa Agripina ili awe mfano kwa watu wengine. Tunatamani kuzalisha akina Agripina wengi sana, wengi sana wenye uwezo kwa. Madam Agripina, biashara unatamani uanze siku gani endapo ukipata fedha hata leo? Yaani mfano ametokea mdau sasa, Agripina mimi nimependa namna anavyojibu maswali na namna amesoma, amepiga darasa la 7, akamaliza form 4, anatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa Agripina, 700,000 hizi hapa. Unatamani uanze biashara siku gani?
Siku ya kesho.
Kesho tu, yani leo umezipata, kesho mzigoni. Chimbo la kupata bidhaa mfano nguo za jumla na viatu vya jumla ili uweze kuuza rejareja unalifahamu?
Nawafahamu wadau.
Wadau
wanafanya hizo shughuli na wanaweza wakaniunganisha.
Okay, safi sana. Tumunge mkono Agripina. Kwenye swala zima la utafutaji ni lazima uwe na mahesabu kama ulivyosema, lakini jambo lingine na la msingi, kituo gani chochote ambacho unatamani wadau waweze kukisapoti hususan kwa watu wanaohitaji mahitaji, wenye uhitaji maalum? Yaani mfano mdau akijitokeza kusema mimi nataka kutoa sadaka, kituo gani chochote ambacho unakifahamu kinachopatikana mkoa wa Rukwa chenye watu wenye uhitaji maalum hasa watoto? Yes.
Kituo ninachopenda watoto labda hicho kituo kipate msaada.
Yes, yes.
Ni shule ya msingi Malangali.
Shule ya msingi Malangali. Ile shule ya msingi Malangali ina changamoto gani?
Ile shule ya msingi Malangali inahusika na watoto wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti.
Naam.
Wasiosikia, watu wenye ualbino, pia na wasioona.
Naam. Naam. Shule ya msingi Malangali ni kituo cha watoto wenye uhitaji maalum. Kinapatikana mkoa wa Rukwa, nadhani Sumbawanga mjini, kata ya Malangali, si ndio?
Ndio.
Kwa yote mdau ambaye atatamani kusupport, Madamu Agripina amekichagua kile kituo kwa sababu changamoto za pale huenda anazifahamu, kwa sababu huenda amewahi kufika, lakini pia kujumuika na wale watoto. Naam, Madamu Agripina, awali kabisa ulisema ni mwanasiasa, bila shaka mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, si ndio?
Bila shaka, uhakika.
Yes. Kwanza una kadi ya Chama cha Mapinduzi?
Kadi ninayo ya Chama cha Mapinduzi.
Oh, kumbe umekuja nayo kabisa.
Bila kukosea pia.
Waonyeshe sasa. Geuzia na huko. I say Agripina yuko vizuri.
Na bonge la kichinjio hili hapa.
Kumbe Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki. Tumejiandaa vizuri kabisa.
Asante. Agripina ametisha. Ana kadi ya CCM lakini pia ana kitambulisho cha mpiga kura ambacho anasema ye mwenyewe Oktoba tunafanyaje?
Tunatiki.
Oktoba tunatikiki hapa Agripina. Lakini pia unawaambia nini wale wanaosema Oktoba tutazuia uchaguzi, mara no reform no election, wanasema hatupigi kura, unawaambia nini? Neno moja tu Agripina.
Mimi nawaambia kuwa hiyo haiwezekani, uchaguzi upo.
Hiyo haiwezekani, uchaguzi Tukutane Oktoba.
upo.
Asante.
Tukutane Oktoba tunatiki.
Neno la mwisho kwa Wanarukwa na wadau walioko nje ya mkoa wa Rukwa, unawaambia nini kama kuaga? Unawaambia nini? Waombe wadau.
Kwanza mimi napenda kuwashukuru kwa jitihada zao za yani wanazozifanya kwa ajili ya maendeleo, kusapoti maendeleo. Pia nawaomba wasichoke na kuendelea kutushika mkono kwa ajili ya kutusapoti tuweze kusonga mbele.
Asante. Ulikuwa nami Alex Filimon kutoka Nyanda Kusini Tanzania, CEO wa Luche Media. Tunapatikana Sumbawanga mjini. Usiache kumsapoti Madamu Agripina ili tuzalishe wakina Agripina wengine wengi kutokea Nyanda za Kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini. Cha.